Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo kwa hakika tumewafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutana tena kwa dhamiri na lengo lile lile la kuzinduana, kukumbushana, kuelekezana, kuambiana yale mambo ambayo yanataalaq na hukumu za dini yetu. Katika siku ya leo tumependelea tueleze masala ya masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu. La shakka wala raib ala anna hadhihi al-ayyam al-ashr ayamun mufaddala. Hakuna shaka yoyote kwa hakika ya kwamba masiku haya 10 ya mwezi wa mfungo tatu ni masiku matukufu sana. Masiku matukufu haya kwa utukufu ambao inshallah tutautaja. La kwanza ni sehemu ya nyakati au ya miezi ya hija, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, alhajju ashhurun ma'lumatun, hija ni miezi maalumu, na tulikwisha ashiria kwa kuitaja kuwa ni mwezi wa Shawwal na mwezi wa Dhulqa'da, au ukipenda Muislamu utaita Dhulqa'da, na mwezi wa Dhulhijja, na hasa hasa masiku 10 ya mwanzo. Hiyo ya kwanza ni kuonyesha fadhila ya masiku haya. Ni masiku ambayo inatendeka ndani yake ibada takatifu ya hija. Ittafaqa ulamau tafsiri fi kutubihim ala anna almurada biqawlihi ta'ala wal fajr wa layalin ashri ha hiya al-ayyamu al-ashr allati hiya fi dhil hijja. Wanawafikiana wanachuoni wa tafsiri kuhusiana na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wal fajri, na apa na alfajiri, wa layalin ashir, na apa na masiku 10. Wamepatana wanachuoni wa umma na hasa wataalamu wa maana za kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile layalin ashri ni haya masiku 10. Masiku 10 yenyewe ambayo Mwenyezi Mungu mtukufu anayaapia kwa kusema walayalin ashri ni haya masiku 10 ya mwezi mtukufu wa mfungo tatu. Ndani ya masiku haya imo siku tukufu kwa hakika kuliko masiku yote kwa mwaka mzima, nayo ni ile siku inaitwa siku ya Arafa. Yaumu Arafa wahid min hadhihi al-ayyam al-ashr. Siku ya Arafa ni mojawapo kati ya haya masiku matukufu, na hakuna kwa hakika Muislamu wala mwanawachuoni ambaye hajui utukufu na thamani na ubora wa siku ya Arafa. Hiyo siku ya Arafa na utukufu wake, kama tutakavyoeleza kwenye muendelezo wa masala ya manasiki ya hija,